Inafahamika Yanga ni mabingwa mara 28 wa ligi kuu ya Tanzania bara, na walipotoa ubingwa mara 28 walitengeneza jezi maalum za kuchagiza ubingwa wao huo wa 28, na sasa hivi wanaelekea ubingwa wa 29. Mapambano yanaendelea, lakini wameshawaacha watani wao kwa gepu la alama 8. Kwa hiki alichoandika Haji Sunday Manara, yeye ameshaanza kujiita mabingwa mara 29 na sio 28. Manara kwa tafsiri yake, yeye anasubiria tu jezi za kuchagiza ubingwa huu wa mara 29, akiwa anamsikilizia Sheria Ngowi, mbunifu wa mavazi ya Yanga, atoe jezi ya mabingwa mara 29. Yeye ameshajipa ubingwa mapema tu mara baada ya Yanga kuifunga KMC na kupigilia msumari wa moto kwa kuiacha Simba kwa gepu la alama 8. Na Haji Sunday Manara yeye ameandika hivi: mabingwa mara 29 wa nchi hii ndio kama mnavyowaona hivyo, mambo mswano au tuite mambo kwetu mukide. Wale jamaa zetu tuendelee kuwaombea dua, maana wameianza safari ya basi toka juzi usiku kuelekea Kampala. Naambiwa ni mwendo wa kinyumenyume tu, na ndio maana wapo Kibaha maili moja. Dua zenu. NB Nabi kashinda jana kisha kanuna. Kocha wa Makolo kadro juzi kashangilia kama kapata kigori wa Kihabeshi. Kupanga ni kuchagua. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akijiita kwamba Yanga ni mabingwa mara 29, sio mara 28 kama inavyofahamika. Ligi inaendelea na mchezo una matokeo ya kikatili kama watu wanavyosema. Mapambano yanazidi na Simba bado wana matumaini ya kutoa ubingwa huu, lakini Yanga wao wameshaanza kujitangazia mapema kama Haji Sunday Manara, yeye anasubiria tu ni jezi kutoka kwa Sheria Ngowi. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.